Bana, moja kati ya issue ambayo imetrend muda huu ni kuvunjika kwa penzi kati ya Zaylissa pamoja na Haji Manara. Ni moja kati ya penzi ambalo wakati linaanza lilikuwa very popular sana mwaka 2024, na kulikuwa kuna utabiri mwingi kuhusiana na mwenendo ambavyo penzi hili linaweza likaishia, si ndivyo? Hata Mr Pimbi, moja kati ya popular influence ambao waliwahi kutabiri kwamba penzi hili litakuja halitokuja kuchukua zaidi ya miezi miwili, lakini sasa hivi limekuwa na mwaka mmoja almost kama na miezi miwili linakuja kukaribia. Lakini kumekuwa kuna maoni mbalimbali kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Watu maarufu nchini wamekuja kucomment kuhusiana na the way ambavyo penzi hili limevunjika na namna ambavyo walikuwa wanaliangalia. Wengine hawajapendezwa na hiki ambacho kinaendelea, lakini wengine wamepongeza kwa hiki ambacho kinaendelea. Sasa baadhi ya hao mastaa ambao wamekuja na comment kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kati ya Haji Manara pamoja na mke wake Zaylissa, alikuwepo ni Aika, moja kati ya bidada ambao wanafanya poa sana na wanatoka kwenye kundi la Navy Kenzo. Yeye alichokuja kuongea ni kuhusiana na kutoa ushauri kuhusiana na wanawake, namna gani ambavyo inabidi wawe wavumilivu kwenye ndoa zao na namna vile ambavyo akaenda mbali zaidi akasema kwamba wanaume ni watu ambao wamejaliwa kuwa na hisia always, hakuna binadamu ambaye ni perfect, ndivyo? Na akasema kwamba hakuna mtu au hakuna mwanamke ambaye anaweza akavumilia akaja akasubiria kwamba akapata mwanaume ambaye ni sahihi. Hicho ni kitu ambacho hakipo, yani kitu sahihi kinatengenezwa na nyie wawili. Wengine wakaenda mbali, akaja akaandika Faiza Ali akaandika kwamba kitu ambacho anakijutia mpaka muda huu yeye kama yeye ni kutoa yale maneno ambayo walikuwa wamegombana pamoja na mme wake ambaye tunasema baba watoto wake na kuyaleta kwenye mitandao. Sili mpaka sasa hivi yeye pamoja na baba watoto wake hawako vizuri, si ndivyo? Mwingine amekuja kucomment alikuwa ni Uchebe aliyekuwa tunasema ni mume wa Shilole. Amekuja kuandika kwamba amempa ushauri kama vile Haji Manara na kusema kwamba kitu ambacho kwake yeye akizingatia kabisa kwenye maisha yake ni kuwa na wanawake, na akaenda mbali akasema kwamba hawa wanawake wa mjini bana, hata uwape kiasi gani cha fedha hawawezi wakalizika kabisa. Ambacho yeye anakisema kwamba mimi ninachokizingatia sana ni kwenda tu gym, gym ndo amekuwa kama vile mwanamke wangu, na anasema kwamba mwanamke ni kama vile spare kwenye gari, kuna muda itachoka utairudisha na mambo mengine ataendelea kaa hivyo. Sasa cha msingi alichomuhasa Haji Manara ni kusema kwamba asikatishwe tamaa na kitu chochote, basi bali aendelee kupambana na aweze kutimiza kile ambacho yeye kwake anakisi ni beta zaidi. Mwingine alikuja kucomment ni Nifa, moja kati ya bidada ambao of course na wenyewe wamepitia skendo nyingi kuhusiana na mahusiano, na amekuja kusema kwamba inabidi sometimes wanawake inabidi wapewe respect ya kutosha, kwa sababu wanapitia mambo makubwa sana, wanaendelea kuwa stili waume zao humo ndani, kutokana na kile ambacho Zaylissa amekuja kukisema. Amesema maneno mengi kuhusiana na the way ambavyo Haji Manara anavyomfanyia. Amesema kwamba Haji Manara amekuwa ni mtu kama vile ana tabia fulani hivi ambazo haziendani kutokana na the way jinsi alivyo. Akaenda mbali akasema kwamba Haji Manara amezoea kulala na mahouse girl ambao wanapatikana kwenye nyumba yake, na akaja akagusia kuhusiana na namna ambavyo alitaka kulala na mtoto wa damu yake ambaye ana umri wa miaka 17. Na ukisoma katika zile comment, Haji Manara amesema kwamba alimchukua mtoto wa Zaylissa ambaye alikuwa anasoma shule za Vidum pamoja na Ufagio akampeleka kwenye shule nzuri, na akaenda mbali zaidi akasema kwamba Zaylissa alikuja kwenye nyumba alikuwa hana chochote wala passport na masuala mengine kaa hayo. Lakini cha msingi zaidi ambacho mimi nataka na wewe tushare muda huu ni namna gani ambavyo mahusiano yamekuwa yakivunjika, especially ya watu maarufu. Unakuta kwamba limeibuka hili, limekuja hili, lakini cha msingi zaidi ni kwamba ni namna gani ambavyo inabidi tuwe na siri, kwa sababu ujue unapofika kwenye namna fulani ya kuwa kwamba una ugomvi na mtu wako, basi kuna namna fulani inabidi amkae myamalize, asije akafika kama the way ambavyo amefika muda huu pamoja Zaylissa pamoja na Haji Manara. Lakini all in all ni kusema kwamba ukiona mtu anatoka zalani na kusema kile ambacho kinamsibu kwenye maisha yake ya ndoa, basi kuna namna fulani amevumilia mpaka akachoka, si umeelewa? Na ukisikiliza na ukisoma ujumbe ambao Zaylissa ameusema pale, unaweza ukasema kwamba kuna namna fulani mshikaji kama vile kavumiliwa sana kutokana na kile ambacho amekuwa anakifanya. Na kumekuwa kuna comment nyingi baada ya hivi vitu, wengine wamempongeza Zaylissa kwa kile alichokifanya, wengine wamempongeza Haji Manara wakisema kwamba wanawake always hawanaga fadhila yoyote, wengine wakisema kwamba kwa hiki ambacho kinatokea inawezekana ikawa ni sherehe kwa Dulla Makabila, kwa sababu as we know Dulla Makabila amekuwa ni moja kati ya wasanii ambao wanampenda sana Zaylissa. Ukisikiliza ngoma zake zote ambazo amekuwa anatoa, hata ukisikiliza interview ambazo Dulla Makabila amekuwa akifanya muda wote, amekuwa akimsifia sana na alikuwa akisema kwamba anatamani arudiane na Zaylissa, anajutia kutokana na kile ambacho amekifanya way back. As we know kwamba Zaylissa aliwahi kusema kwamba mshikaji amekuwa anampiga mara kwa mara na stuff like that, kwamba Sasa ndio maana akaamua kuachana na Dulla Makabila. Na kisauti ambacho kimesambaa sasa hivi mtandaoni, kika Dulla Makabila akiwa pamoja na Juma Lokole wakipiga story kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea muda huu. Imekuwa kama vile Dulla Makabila alikuwa hajajua kwamba Haji Manara pamoja na Zailisa hawako kwenye wameshagombana, na Zailisa anataka talaka yake kuhusiana na namna ambavyo amekuwa anafanyiwa, ameshindwa kuvumilia, na Dulla Makabila akafurahi kabisa. Na anytime Dulla Makabila ametusanua kwamba tutegemee kunawezekana kukaja kuna ngoma ambayo inawezekana ikawa inazungumzia kuhusiana na hiki. So wewe una ujumbe gani kuhusiana na namna ambavyo hili sakata linavyoendelea kati ya Zailisa pamoja na Haji Manara kuachana na hizi SMS ambazo zimekuwa zinasambaa muda huu, kurushiana maneno kati ya Haji Manara pamoja na Zailisa, na hiki ambacho Dulla Makabila alichokifanya kusema kwamba amefurahishwa na hiki ambacho kimetokea? Acha ujumbe wako kwenye ukurasa wetu wa Instagram, natumia kama Mbayu TV, na kama hujasubscribe channel yetu ya Mbayu TV on YouTube, basi make sure unafanya hivyo ili wa kwanza kupata habari na matukio ambayo sisi tunakuwa tunayaweka humo ndani. Lakini usisahau kumfollow Mr Info JBs kwenye ukurasa wake wa Instagram, anatumia kaa hivyo. Chao.